Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa yetu ya man qatala al-Husayn. Man qatala al-Husayn. Na leo tupo katika majlisi yetu ya tatu, na katika majlisi hii tutaanza kusoma kisa cha kuuawa kwa Hussein moja kwa moja. Kipindi tunasoma kisa hichi cha kuuawa kwa Hussein, kuna baadhi ya sehemu tukifika tutakuwa tunauliza maswali, tunaweka alama za kuuliza. Bahati mbaya nilikuwa na karatasi imekusanya maswali tokea tulipoanza kusoma mpaka hapa tulipoishia, maswali ambayo tunaielekeza kwa Mashia. Sawa, maswali ambayo tunaielekeza kwa Mashia. Tunahitaji Mashia watujibu sisi maswali haya. Yalikuwa yamefika takriban maswali 4, lakini karatasi ile nimeisahau kwenye kubeba, nikaa nimesahau ile karatasi. Kwa inshallah kesho nikikumbuka ile karatasi basi nitakuja nayo. Lakini pia leo hapa kipindi tunasoma kuna maswali tutakuwa tunahoji, kwa sababu sisi hatusome vitabu vya Ahlus Sunna, tunasoma vitabu vya Mashia. Kwa wao, kwa hiyo kama kuna kitu sisi hatujakielewa tuna haki ya kuuliza wenyewe. Hatuna haki sisi ya kujenga misimamo katika sehemu ambazo zinatutatiza. Sehemu ambazo ziko wazi tutaelezea maukifu yetu moja kwa moja, lakini baadhi ya sehemu inabidi tuhoji. Na hata tunapokutana na Shia tutumie kitabu ni cha kwenu, kitabu hiki ni chenu, kimechapishwa katika nchi yenu, mwana wa chuoni ni wa kwenu, wapokezi wa habari ni wenu. Sasa kuna vitu hatujavielewa hapa, hem tuelewesheni. Sawa? Sasa maadamu ile karatasi nimeisahau, hakuna haja kusoma ile maswali. Lakini leo kipindi tunaendelea kusoma, tutaulizana, tutakuwa tunahoji sisi baadhi ya maswali. Kwa hiyo tutaingia ndani ya darasa moja kwa moja. Leo tunaanza kusoma habari ya kuuawa kwa Hussein moja kwa moja. Sheikh al-Mufid Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man al-Ukbari al-Baghdadi Abu Abdillah al-ma'ruf bi Sheikh al-Mufid, kwenye kitabu chake Al-Irshad fi ma'rifati hujaji llahi 'ala al-ibad, alipokuwa akielezea habari ya Hussein katika ukurasa wa 32 akasema: faslun, upambanuzi. Famin mukhtasari al-akhbari, miongoni mwa ufupisho wa habari, allati, habari ambazo jaat, zimekuja, bisababi, kwa sababu da'watihi alayhi salam, ulinganio wake alayhi salam, wama akhadha ala an-nas, na yale ambayo aliyachukua yeye kwa watu, wama akhadhahu ala an-nas, na yale ambayo aliyachukua yeye kwa watu, fil jihadi, katika jihadi, min bai'atihi, kwenye bai'a yake. Tukasema katika darasa ya jana, sawa, hili vitu muhimu hivi kuvinoti, kutumia neno jihadi, sawa, kutumia neno Jihadi, Hussein anapopambana na watu wenzake kwa kutumia neno jihadi, hii ni dalili ya wazi ya kwamba palikuwa pana mapigano baina ya Waislamu na makafiri. Si tumeelewana? Kwa hiyo Hussein alikuwa hapigani na Waislamu, alikuwa hapambani na Waislamu, alikuwa anapambana na makafiri, kwa sababu neno jihadi ni neno la kisheria, linatumika sehemu maalumu. Mapigano baina ya Waislamu na makafiri kwa ajili ya kuinyanyua dini ya Allah iwe juu, sawa, yanaitwa jihadi kisheria. Lakini mapigano baina ya Waislamu na Waislamu kwa fitna na magomvi, ile sio jihadi, inaitwa harbul fitna. Sawa, harbu ya nini? Ya fitna. Mfano ni kama ya matukio yaliyotokea baina ya Ali na Muawiya radhiallahu anhuma, walipigana na wote nini? Ni Waislamu. Ile haihesabu ni kwamba ile ni jihadi, sawa. Na ndiyo maana hakuna mateka waliopatikana, hakuna mateka waliopatikana wala hakuna ngawira. Kwa hiyo kutumia neno jihadi, hii ni ishara ya kwamba Mashia wanaamini wale wapinzani wa Husaini wale ambao ni Banu Umayya hawakuwa Waislamu, na hii ndio itikadi yao kwamba hawa ni makafiri. Tuendelee mbele. Kwa vitu kama hivi ni muhimu kuvinoti. Wa dhikri jumlatin min amrihi, na kutaja jumla katika jambo lake, wa khurujihi, na kutoka kwake, wa maktalihi, na kuuawa kwake. Faslun, pambanuzi. Famin mukhtasari al-akhbari, miongoni mwa ufupisho wa habari, allati, ambazo jaat, zimekuja, bisababi da'watihi, kwa sababu ya ulinganio wake alayhi salam, wama akhadhahu ala nnas, na yale ambayo aliyachukua yeye kwa watu, fil jihadi, katika jihadi, min bai'atihi, kwenye bai'a yake, wa dhikri jumlatin min amrihi, na kutaja jumla ya jambo lake, wa khurujihi, na kutoka kwake, wa maktalihi, na kuuawa kwake. Hili atalizungumza kwa mukhtasar. Sawa. Sasa anasema hayo ma rawahu al-Kalbi, huyu ni mshia al-Kalbi, nadhani anaitwa Muhammad ibn Sa'ib, Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi ni katika wanaochuoni wa habari, ni mjuzi wa mambo ya habari na nasabu, lakini ni mshia. Mbele ya ahli sunna ni dhaifu, mbele ya ahli sunna ni dhaifu, la yajuzu lihtijaju bihi, na hadithi zake ni matruk mbele ya nani? Ya ahli sunna wal jamaa. Ama kwa mashia, huyu ni mshia. Al-Kalbi ni mwanachuoni wa historia, mjuzi wa mambo ya nasabu, lakini ni mshia. Walmadaini, na Almadaini katika wanawachuoni pia, mjuzi wa mambo ya habari na nasabu na mambo ya Waarabu. Wa ghairuhuma, na wasiokuwa hao wawili. Kwa maana hizi anazozielezea yeye hizi, sawa, hizi habari hizi za kuuawa kwa Hussein ni miongoni mwa habari ambazo yeye amezipokea au zimepokelewa na nani? Na Al-Kalbi wal-Madaini. Wa ghairuhuma, na wasiokuwa hao wawili, min ashabi siyari, katika watu wa historia, watu wa sira. Qalu, wamesema, lamma mata al-Hasan, lamma mata al-Hasan, wakati Alipofariki Al-Hasan ibn Ali alayhi assalam, taharrakat ash-shi'a, walisimama, waliamka, walitikisika. Taharraka sawa ni adamu as-sukun, yani kama vile mtu alikuwa amelala sasa kaamka ghafla, waliamka, waliamka au walihamasika, yote inakuja katika maana zake. Jamani, tusome hizi ibara kwa utulivu kabisa. Anasema hivi: lamma mata al-Hasan ibn Ali alayhi salam, alipofariki, wakati alipofariki al-Hasan ibn Ali alayhi salam, taharrakat ash-shi'atu bil-Iraqi, waliamka sawa, walihamasika mashia wa sehemu za wapi? Za Iraqi. Walihamasika, waliamka, wakatabu ila al-Husayn, wakaandika barua kwa Husaini alayhi salam. Barua hiyo kwa Husaini waliiandika ya nini? Fi khal'i Muawiyata. Hakusema radhiallahu anhu, hakusema. Huwezi kukuta Muawiya radhiallahu anhu hata sehemu moja katika vitabu vya Shia, huwezi kukuta. Sana sana watasema laanatullahi alayhi bas, lakini sio radhiallahu anhu. Ila sisi tunasema radhiallahu anhu hata kama watachukia. Mashia sio ahlu sunna. Mashia taharrakat ash-shi'atu bil Iraq, walihamasika, waliamka wale mashia wa sehemu za Iraki, wakatabu ila al-Husayn, wakaandika barua kwenda kwa Husaini alayhi salam. Barua hiyo kwa Husaini inazungumzia nini? Fi khal'i Muawiyata radiyallahu anhu. Hii radiyallahu anhu nimeisema mimi, haipo kwenye kitabu. Fi khal'i Muawiya, katika kumngoa au kumpindua Muawiya, wal bai'ati lahu, na kumpatia bai'a yeye. Famtanaa alayhim, akawakatalia. Famtanaa alayhim, akawakatalia. Nani akawakatalia? Hussein akawakatalia mashia wa mji wa Kufa, akasema hapana. Kwa nini aliwakatalia? Wa dhakara anna bainahu wa baina Muawiyata ahdan wa aqdan la yajuzu lahu naqduhu hatta tamdi almudda. Wa dhakara, na akataja Hussein, akataja anna bainahu, ya kwamba baina yake yeye Hussein wa baina Muawiyata, na baina ya Muawiya ahdan, kuna ahadi, wa aqdan, na kuna mkataba wa makubaliano, la yajuzu lahu naqduhu, haijuzu kwa yeye kuuchengua, kuuvunja mkataba huo na makubaliano hayo, hatta tamdhi almudda, mpaka muda upite au mpaka muda umalizike. Fa in mata, ikiwa Muawiya atafariki, fa in mata Muawiyatu radiyallahu anhu, ikiwa Muawiya atafariki, nadhara fi dhalik, ataliangalia hilo. Lipi? Ataliangalia hilo, ataangalia katika jambo hilo. Jambo gani? La mkataba. Jambo gani? Jambo la utawala, sawa, si jambo la mkataba. Mashia walimwandikia barua Hussein baada ya Hassan kufariki. Barua aliyomwandikia Husaini, walimwandikia barua wao wako tayari kushirikiana na Husaini kumng'oa Muawiya, kumtoa Muawiya madarakani. Halafu wale mashia wale Wamtawalishe, wampatie bai'a Hussein awe ndo mtawala. Hussein akakataa, akasema hapana, mimi na Muawiya sawa, tuna mkataba na tuna makubaliano ambayo haijuzu kwangu mimi kuvunja yale makubaliano. Ikiwa Muawiya atafariki, basi nitaliangalia hilo jambo. Jambo gani ataliangalia? La kuwa yeye kiongozi. Sasa kwani baina ya Hasan, baina ya Hussein na kuna mkataba gani? Na ni kwa nini yeye ajizuie kuvunja ule mkataba? Na huyu ni kafiri, si Muislamu. Kwa mujibu wa itikadi ya Shia, Muawiya kafiri, si Muislamu. Sawa? Sasa hapa kuna kijihabari kidogo nitawapa, sababu sitaki mimi kutoka toka nje. Nataka nijilazimishe na maelezo kwenye kitabu tu. Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu alipochukua madaraka alihama kutoka Madina, sababu Madina si ndio makao makuu ya Uislamu. Alihama kutoka Madina akaenda katika mji wa Kufa. Rai ya kutoka Madina na kuhama khalifa kutoka Madina kuhamia mji wa Kufa, Hasan hakuiunga mkono. Hasan ibn Ali hakumwafiki babake katika hili jambo. Kwa nini? Madina ni mji wa Mtume, sawa? Madina kuna masahaba wengi. Ule mji wa Kufa ule una matatizo. Sitaki kuelezea yaliyojiri huko, kwa nini Hasan alikuwa hataki kuhamia katika mji wa Kufa, na ni kwa nini Ali alichukua uamuzi kutoka Madina akaenda katika mji wa nini wa Kufa. Alimuhimu kwamba Ali akahamia katika mji wa Kufa na familia yake na watoto zake, akawa anaishi huko. Yakatokea yaliyotokea, Ali akauawa. Ali alipouawa, kwa kuwa makao makuu au khalifa alikuwa anaishi katika mji wa Kufa, sawa, lazima pale ambapo rais yupo au kiongozi yupo, atapokuwa amefariki patikane kiongozi mwingine. Kwa hiyo wale masahaba waliokuwepo katika mji wa Kufa na baadhi ya watu katika mji wa Kufa wakiwemo Mashia katika mji wa Kufa wakampatia bai'a Hasan. Hasan utakuwa nani? Kiongozi. Bai'a ikapita. Hasan akawa ni kiongozi, akatawala kwa muda wa miezi 6. Utawala wa Muawiya ulikuwa ni utawala umejaa migogoro. Utawala wa Ali bin Abi Talib ni utawala ambao ulijaa migogoro mingi baina ya Waislamu. Sawa. Kwa hiyo hakupata nafasi ya kuandaa majeshi kwenda kupambana na makafiri katika miji mbalimbali. Sehemu kubwa ilikuwa ikisuluhisha migogoro baina yao. Na hii ni ishara ya kwamba migogoro baina ya Waislamu ikizidi, maendeleo ya dawa lazima yasimame, kwa sababu inabidi watu wasuluhishane wenyewe kwa wenyewe. Ile migogoro ile ilitaka kupelekea mapigano mengine kutokea. Hasan akaona maslahi ni mimi kujiachia, ni mimi kuachia uongozi, alafu ule Muawiya yule awe ndio kiongozi wetu. Hapa kuna jambo pia lilitokea, tuliache sababu sio maudhui yetu. Hasan alipotaka kuchukua maamuzi haya ya kujiuzulu katika umadaraka, Hussein alikataa, na ikawa rai hata kama mapigano yatatokea, mapigano yatokee hivyo hivyo, lakini hakuna kuachia uongozi. Hasan akamwambia mimi nitaachia uongozi. Hussein akasema hakuna kuachia uongozi. Wakazozana baina ya Hasan na Hussein. Na hapa kuna swali kwa Mashia, sawa? Swali letu kwa Mashia, Hasan na Hussein walizozana katika swala la kuachia madaraka. Kipindi Hasan anataka kujiuzulu katika yale madaraka yale, Hussein alikataa.
Mpaka ikafikia hatua Hassan akakasirika, akamwambia Hussein hivi, nitakufungia ndani. Sawa, nitakufungia ndani, ukae ndani mpaka mimi nimalize hili jambo ndio nikufungulie. Kwa sababu kila ninapokueleza maslahi ya hili jambo wewe hunielewi. Hussein alipoona kwamba tayari ndugu yake ameshafikia hatua ya kukasirika, akaamua kufanya nini? Kukubali. Lakini alikubali tu kwa kuwa tayari ndugu yake ndio kiongozi, sawa, ni mkubwa wake na hamuungi mkono katika hilo, lakini ndani ya nafsi yake yeye hakukubali ile sulhu. Sasa swali letu kwa Mashia ni nani baina ya Hassan na Hussein alikuwa katika haki? Kwa sababu wao Mashia wanaamini kwamba imamu maasum hakosei. Mshaelewa, imamu maasum hakosei, yani imamu hakosei wala hatendi dhambi. Sisi tunauliza ule mzozo uliotokea baina ya Hassan na Hussein katika jambo la sulhu ya kumpatia Muawiya, nani alikuwa yupo katika usawa? Wakisema ya kwamba wote wawili walikuwa katika usawa, haiwezekani. Sasa kwa nini walitofautiana? Wakisema kwamba Hassan alikuwa katika usawa, ina maana Hussein alikuwa katika nini? Katika makosa, na imamu anayefanya madhambi na anayekosea hafai kuwa imamu kwa mujibu wa itikadi ya Shia. Kwa hiyo Hussein sio imamu, haiwezekani. Basi Hussein alipatia, Hassan alifanya nini? Alikosea. Sawa, kama Hassan alikosea, basi Hassan hafai kuwa nini? Kiongozi kwa mujibu wa itikadi ya Shia. Huo ni msumari wa moto tunauhitaji sisi. Ukiushika kwenye sehemu ya kuchomea una moto, ukiushika pa kuongelea pia una moto. Kwa hiyo hujui utaushika wapi wewe ili ugongelee katika mbao. Hilo ni swali, hilo linatakiwa lihifadhiwe. Sawa? Lihifadhiwe hilo swali hilo. Hili itakuwa ni swali la kwanza ile, Ile itakuwa ni swali la kwanza. Alafu mimi kuna mengine niko nayo nitakuja nayo kesho insha Allah. Hili ni swali la kwanza. Lakini hapa hapa swali la pili. Je, inafaa kiongozi maasum ajiuzulu katika uongozi wake na ampatie kafiri uongozi wa kuongoza Waislamu? Yafaa? Ukisema inafaa, sasa kuna faida gani ya Uislamu kutawala? Na huyo kafiri ataweza vipi kuwaongoza Waislamu na yeye ni kafiri? Ukisema haifai, mbona Hassan alimpatia uongozi Muawiya na nyinyi Mashia kwa mujibu wa itikadi yenu Muawiya ni kafiri, sio Muislamu. Msumari wa pili huo wa moto. Tuendelee sasa. Sasa Mashia wa mji wa Kufa waliona ule mzozo baina ya Hassan na nani? Na Hussein. Wakaona kwamba kumbe inaonekana Hussein haungi mkono uamuzi wa Muawiya kuwa kiongozi, haungi mkono. Hassan anaunga mkono. Kuanzia pale sasa wakaweka ukaribu na nani? Na Hussein. Na Hassan aliwajua Mashia wa mji wa Kufa, na ndio maana baada ya kupatikana sulhu ile akamwambia Hussein, tuondoke turudi zetu wapi? Madina. Akaondoka yeye na familia yake na ndugu zake wote wakarudi zao wapi? Madina. Mashia wakasikitika sana, tayari Ahlul Bait wafanya nini? Wameondoka. Kipindi Husaini na Hassan wako zao Madina, Mashia wakawa wanaendelea kufanya mawasiliano na nani? Na Husaini. Tayari wanajua kwa Hassan hawawezi, kwa sababu ni mtu mwerevu. Mpaka siku moja Hassan alikuwa amekaa, akamtuma mtumwa wake, kijana wake, niletee lile sanduku. Likaja likaletwa sanduku, kama niletee ndoo ya maji.
Ikaja ndoo ya maji, akamwambia fungua. Kufungua lile sanduku lina barua hivi chungu mzima. Akachukua zile barua zote akazitia ndani ya maji, hakusoma hata hiyo hata moja. Yule kijana akamuuliza, vipi? Akasema hizi barua hizi ni za watu wa fitna. Ni za watu wa nini? Wa fitna. Si somi hata moja. Labda huenda bwana ukasoma, labda kuna amna, hawa watu hawana khairi. Akachukua zile barua zote akazitia ndani ya maji, na akamwambia yule kijana hivi, mimi hawa siwaogopi wala siwahofii katika nafsi yangu, mimi nishawajua, isipokuwa mimi ninahofia sana kwa yule ndugu yangu. Akamwashiria Hussein, ninahofia kwamba hawa jamaa hawa watakuja kumdanganya huyu ndugu yangu, alafu atakuja kupata matatizo. Ila kwa upande wangu mimi hawa hawawezi kunihuri mimi. Kwa hiyo mawasiliano baina ya Mashia wa mji wa Kufa na Hussein yaliendelea, wakimuomba akubali kumkataa ndugu yake na kupinga maamuzi ya nani? Ya ndugu yake. Hussein akawa anawakatalia. Sasa Hassan alipofariki, sawa, wakapata nini? Wakaamka. Ndio akasema taharrakati ash-shi'atu fil Iraq, wale mashia katika mji wa Iraqi kama vile waliamka sasa, kwa sababu yule ambaye alikuwa anazuia hili jambo ambaye ni nani? Hassan ashakufa. Sasa tumwandikie tena barua nani? Husaini, kwamba aje sisi tushirikiane naye tumng'oe Muawiya katika madaraka. Ndio Husaini akafanya nini? Akakataa. Kwa nini alikataa? Sababu ule mkataba bado upo hai. Maswali mangapi tumeshapata? Swali mawili. Sasa swali la tatu. Yahifadhini haya maswali. Swali la tatu. Kipindi Hussein anaandikiwa hizi barua na mashia wa mji wa Kufa, mashia wa nchi ya Iraq wanamwandikia hizi barua, Hussein alikuwa anaitakidi Muawiya ni kafiri au alikuwa anaitakidi ni Muislamu? Basi hapo tu. Mnaelewa hilo swali. Lakini kipindi hawa mashia hawa wanamwandikia barua Hussein, huyu Hussein huyu alipoambiwa na mashia wa mji wa Kufa tumtoe Muawiya katika madaraka, Hussein akakataa. Kipindi Hussein anakataa, alikuwa anaitakidi ya kwamba Muawiya ni Muislamu au Muawiya ni kafiri? Ukikubali kwamba Muawiya alikuwa ni Muislamu, sawa, nini hukumu ya kumfanyia mapinduzi kiongozi Muislamu? Hukumu yake haifai. Mshaelewa? Kama alikuwa ni Muawiya ni kafiri, mshaelewa, kwa nini Hussein akatai kumpindua kiongozi kafiri na tayari uwezo kumpindua yuko nao? Wakikimbilia wakasema ya kwamba kuna mkataba hapa, sawa, ambao huu mkataba aliandika Muawiya na nani na Hassan kipindi anapewa madaraka. Mshaelewa? Tunarudi katika lile swali letu la pili, yafaa kumpatia kiongozi, yafaa kiongozi wa Kiislamu kujiuzulu katika uongozi wake na kumkabidhi kiongozi kafiri madaraka ya kuongoza umma wa Kiislamu, inafaa hiyo? Maswali mangapi hayo? Maswali matatu.